Abraham wakati amefika hapa Egypt, mke wake anachukuliwa ambaye anaitwa Sarai. Lakini kabla achukuliwe, Abraham ameambia Sarai ya kwamba hapa penye tunaingia kuna mfalme hapa, na huyo mfalme wakikuuliza wewe ni nani kwangu, waambie wewe ni dada yangu, na mimi wakiniuliza nitawaambia mimi ni ndugu yako, ili wasiniue. Maana wakijua mimi ni mume wako wataniua na watakuchukua. Na vinye najua wewe ni mrembo sana, maana mfalme huyu anapenda warembo. So makosa yenye uko nayo ni urembo, itafanya nipoteze mke. Na wafalme wanapenda warembo. Hata ukiangalia kwa maandiko, hata wakina Vashti na Esther wanatafutaga tu warembo. So huyu Abraham alipomwambia Sarai namna hiyo, Sarai walipofika kule Egypt, kweli iliweza kutendeka hivyo. Sarai akachukuliwa na mfalme, na alipochukuliwa mfalme akalala na yeye. Sawa? Mfalme alilala na Sarai. Nielewe kidogo. Baada ya hapo, Mungu na yeye akapiga nyumba ya mfalme Farao pamoja na uzao wake, na kila mmoja aliye karibu na Farao alipigwa na magonjwa, na hata wengine hawangeweza kuzaa kwa sababu ya Sarai. Abraham akiwa Abraham, mke wake anaweza chukuliwa. Mimi nikiwa Francis, mke wangu anaweza chukuliwa. Haleluya. Jacqueline anaweza chukuliwa na wafalme. Jacqueline anaweza chukuliwa na mwanaume mwingine yeyote. Lakini nikiwa Philip, Esther hawezi chukuliwa. Hiyo ni point yenye nitairudia. Wakati wewe ni omrunga boss, wakati wewe ni boss, yeah? Huyo anaweza chukuliwa, lakini ukiwa Daniel hawezi chukuliwa. So anaweza chukuliwa kwa sababu you are boss, unaitwa boss. Sawa? Jina yake huko anajulikana kama boss. Lakini wakati utakuwa wewe ni Daniel hawezi chukuliwa. Maana naye huyu Abraham alipoenda tena kule kwa nchi nyingine inaitwa Gerari. Alipoingia Gerari, sasa amebadilishwa jina na Mungu. Sasa haitwi Abraham, anaitwa Abraham. Na Sarai haitwi Sarai, anaitwa Sara. Hicho kitendo kikarudia. Huyo mfalme akachukua Abimelech, akachukua Sara awe mke wake. Wakati Abimelech amechukua Sara wa Abraham, kumbuka Farao alichukua Sarai akalala na yeye, Sarai wa Abraham. Lakini mfalme Abimelech akachukua Sara wa Abraham, hakulala na yeye. Mungu alikuja mapema kabla hajasongea hata Sara, akamwambia ninakuonya, huyu mwenye umechukua ni mke wa mtumishi wangu, wachana na yeye na umrudishe mara moja, kama sio hivyo nitakutandika. Nitakupiga na nyumba yako yote, maana umechukua mke wa mtumishi wangu. Kwa hivyo mke wa mtumishi hawezi chukuliwa. Lakini haleluya, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama mke wako ako wapi, Mungu ataprotect, Mungu atamlinda, Mungu atamuhifadhi. Hawa watumishi wenye anakaa hapa, mke wake sijui ameenda wapi, anatamani hata angepanda kwa mti angalie mke anaenda kwa mti. Angetamani aweke CCTV. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, you are fake. Fake servant. Mke wa mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe analinda mke wake. Mungu mwenyewe analinda mume wako. Hey, haleluya.
Amen.
Mungu nilindie mke wangu, huko nilindie. Hakuna. Wewe kuwa tu sawa na Mungu. Uhusiano wako na Mungu utasababisha Mungu alinde mke wako, alinde mume wako, hata kama wewe hujaomba Mungu nilindie mimi mke wangu.
Amen.
Unaombaga Mungu alinde mke wako maana wewe ni fake.